Ya Omega, mwana familia Omega, popote pale ambapo unanitazama ulimwenguni. Leo nazungumza na wewe nikiwa katika moja kati ya roundabout maarufu sana. Nazungumza roundabout ya Kawe hapa jijini Dar es Salaam. Na niko hapa si kwa sababu nataka kutembea, niko hapa kwa sababu ya jambo kubwa ambalo liko mbele yetu. Ukisoma katika Biblia kitabu cha Mambo ya Nyakati, Biblia inatuambia ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza mbele yangu na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao. Hicho ndicho ambacho kinakwenda kutokea tarehe 7 na tarehe 8 ya mwezi wa 6 mwaka 2024, na maanisha mwaka huu. Sasa katika kukuonyesha kwamba hiki ndicho ambacho kinakwenda kutokea, tayari wanasema Waswahili, dalili ya mvua ni mawingu, na moja kati ya mawingu yenyewe ndio bango hili kubwa unaloliona, na katika muonekano mkubwa kama ambavyo unaweza kuona. Lengo lote hapa ni kuweza kuhakikisha kwamba wewe unapata taarifa kwa ukubwa wake. Mkazi wa jiji la Dar es Salaam pamoja na viunga vyake vyote, unaweza ukaona bango hili kubwa namna ambavyo linakuelezea uhalisia kwa maana ya details zote, taarifa zote ambazo wewe unazihitaji kuzipata kwa habari ya mkutano huu ambao utakuwa chini ya mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga pamoja na mgeni wake ambaye ni Apostle John Chi kutokea kule nchini Cameroon. Kwa hivyo ukitazama bango hili utaona theme kubwa ya mkutano wenyewe ambao theme yenyewe inaenda kwa jina la Heal Our Land Africa. Ni majira ya Afrika kupona. Ndio maana ya theme hii kubwa ambayo unaiona, lakini pia wahusika ni Apostle John Chi pamoja na Prophet SS Rolinga. Lakini pia nikukumbushe watumishi wa Mungu mbalimbali hapa nchini Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla, wote watakuwepo katika mkutano huu. Sasa unaweza ukawa unajiuliza maswali mengi, mkutano unafanyika wapi na itakuwaje? Mkutano ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, kama ambavyo unaona imeandikwa kabisa Benjamin Mkapa National Stadium Tanzania. Lakini nataka nikuambie pia, nikupe ujasiri ya kwamba hakuna kiingilio, ndio maana imeandikwa free entry, kwa maana ya kwamba wewe unaingia kwa miguu yako tu. Kwa hiyo toka nyumbani kule ambako unatoka na kuelekea moja kwa moja kule uwanja wa Benjamin Mkapa, ili wewe uweze kuwa sehemu ya historia hii ya tofauti kabisa katika bara la Afrika. Lakini pia kwenye mkutano huu unaruhusiwa pia kuulizia taarifa mbalimbali ikiwemo wewe kushiriki kwa kutumia rasilimali zako mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukapiga namba za simu hizi kama ambavyo unaziona zinaonekana katika bango hili kwa uzuri kabisa. Namba hizo ukipiga basi moja kwa moja utaweza kujibiwa maswali yote ambayo wewe unayahitaji. Lakini pia kupitia media yetu pendwa kabisa Haleluya TV, kama ambavyo unaona kwenye YouTube channel yetu tunapatikana kama Haleluya TV, lakini pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram kule unatupata, TikTok pia unatupata kwa ukubwa, na kote huko utakuwa ukipata taarifa mbalimbali kuhusiana na mkutano huu mkubwa ambao unakwenda kufanyika tarehe 7 na tarehe 8 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Nakwambia ni majira ya Afrika kupona, na sisi tuko tayari kupona. Naamini na wewe ambao unatutazama pia uko tayari kupona, ndio maana unanitazama. Nataka nikwambie ni majira ambayo sasa wewe unatakiwa kuhakikisha wagonjwa wote ambao wamesumbuka, wameteseka, haijalishi ni muda gani. Nataka nikwambie huo ugonjwa kama ulivyo jina, tunalo jina linalopita huo ugonjwa ambalo ni Yesu Kristo, na huyu Yesu Kristo atakuwepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku hiyo, ndani ya hizo siku mbili, kuhakikisha kwamba hao watu wenye magonjwa, maradhi na shida mbalimbali, basi anawaponya na kuwatoa katika vifungo vyote vya ibilisi. Yote hayo yanakwenda kufanyika katika siku hizo mbili, kwa maana ya tarehe 7 na tarehe 8 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Bila shaka umepata kwa ukubwa kabisa kitu gani ambacho unatakiwa kufanya na kitu gani ambacho kiko mbele yetu sisi kama wana Afrika, sisi kama watoto wa bara la Afrika. Mimi nakwambia tukutane Benjamin Mkapa. Sisi sote tunakwambia Heal Our Land Africa.